Jambo msikilizaji wangu na karibu katika kipindi cha Kisima cha Uzima. Jina langu ni Reverend Martha Kiambuthi kutoka kanisa la Church of Restoration hapa Nairobi. Nina furaha kukuletea ujumbe huu wenye mada kuinua sifa. Leo tutajifunza kuhusu mada isemayo kuinua sifa. Sifa ni tendo la kumtukuza, kumheshimu na kumuinua Mungu kwa moyo wa shukran na furaha. Si jambo la hiari tu, bali ni mwito kwa kila mtoto wa Mungu kumwabudu na kumsifu yeye anayestahili utukufu wote. Andiko letu ni kutoka kitabu cha Zaburi 47 mstari wa 6 na wa 7. Linaturudia mara kadhaa amri ya kumwimbia sifa. Kurudia huku kunaonyesha umuhimu wa sifa mbele za Mungu. Tutasoma andiko letu kutoka kitabu cha Zaburi 47 mstari ni wa 6 na 7. Mwimbieni Mungu, naam, imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam, imbeni. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili, mwimbieni kwa ufahamu. Katika somo letu siku ya leo ni kuhusu kumuinua Mungu, na tutaweza kuangazia kwa nini tuinue ama tumuinulie Mungu sifa zetu. Kwanza ni agizo la Mungu kila kiumbe kilicho na uhai kumsifu Mungu. Tunaagizwa na neno la Mungu ya kwamba kama wewe uhai, kama wewe ni kiumbe ambacho kina uhai, ukaweze kuinua sifa na kumsifu Mungu. Zaburi 150 mstari wa 6 inasema, na kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Kila mwenye pumzi. Je, asubuhi ya leo ama wakati wowote ambapo unaweza kuwa unatusikiza, una pumzi? Na kama uko na pumzi, kama wewe uhai, basi umeagizwa na neno la Mungu ukaweze kumsifu Mungu. Isaya 38 mstari wa 18 na 19, Biblia yaendelea kusema, kwa kuwa kuzimu hakuwezi kumsifu, mauti haiwezi kumwadhimisha, wale washukao shimoni hawawezi kuitarajia kweli yako. Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye msifu. Kama mimi leo, Baba atawajulisha watoto kweli yako. Kwa hivyo neno la Mungu linatuagiza ya kwamba kama tu katika uhai huu tukaweze kumsifu Mungu. Kama hauna mambo mengi ya kumtukuza na kumsifu Mungu, uko na hili jambo moja la muhimu zaidi ya kwamba Mungu amekupa uhai na kwa hivyo anatarajia ukaweze kumsifu. Na mahali kwa Biblia inasema kama tutakataa kumsifu, basi mawe yataagizwa yakaweze kumsifu. Wewe utagoja mpaka mawe yakaweze kumsifu ilhali Mungu amekupa uhai. Jambo la pili ni ya kwamba ni jambo jema kutoa sifa kwake. Kama hauna mambo mengine, basi Mungu amekuagiza, ni jambo mzuri ambalo linamfurahisha yeye na ukuu wake kusifiwa na wanadamu, na anasema ni jambo njema. Na kama anasema ni jambo jema, basi tulifanye hili jambo jema la kumsifu na kumuinua huyu Mungu wetu. Jambo la tatu ni ya kwamba yeye Mungu anaishi na wale ambao wanamsifu. Anaishi miongoni wa wale ambao humtukuza na kumsifu. Watu wengi huwa wanasema ya kwamba wanamtafuta Mungu, lakini neno lake katika Zaburi 22 na mstari wa 3 linasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Na kwa hivyo Mungu hupata mahali, hukaa mahali ambapo anasifiwa, anapata kukaa na kuishi na wale ambao wanamsifu. Na kwa hivyo wakati huu ambapo unanisikiliza, kama ungetaka Mungu akapate makao kwa maisha yako, kwa jamii yako, akapate makao mahali pako, kwa kazi zako, inua sifa zako, mpe sifa huyu Mungu, kwa maana yeye huishi na hukaa mahali ambapo anasifiwa na watu wake. Jambo lingine la nne Ya kwamba Mungu akisifiwa, yeye hupigana vita vyako, hupigana vita vya wale ambao humsifu. Kisoma Biblia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20, uanze mstari wa 21 hadi 23. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango 20 mstari wa 21 mpaka 23. Biblia inasema, baada ya kushauriana na watu, mfalme alichagua wanamuziki fulani, akawaagiza wajivike mavazi yao rasmi, kisha watangulie mbele ya jeshi wakiimba, mshukuruni Mwenyezi Mungu, maana fadhili zake zadumu milele. Wakati walipoanza kuimba na kusifu Mwenyezi Mungu, aliwavuruga akili wanajeshi wa Amoni, Moabu na wa mlima Seiri waliokuja kupigana na Yuda, na majeshi hao wakashindwa. Watu wa Amoni na wa Moabu wakashambulia wenyeji wa mlima Seiri, wakawaangamiza kabisa. Baada ya kuangamiza wakazi wa mlima Seiri, wakaanza kushambuliana wao kwa wao, wakaangamizana. Katika hili andiko ambalo tumeweza kulisoma, tunaelewa hawa wana wa Israeli, wana wa Yuda, kuna wakati ambapo walikuwa wameshambuliwa na wana wa Amoni, wana wa Moabu na wana wa mlima Seiri. Na mtumishi wa Bwana Yehoshafatu, Mungu akamnenea, akamwambia ya kwamba hizi vita ataweza kuwapigania. Na walipokuwa wanaelekea kupigana na wao, Mungu akaamrisha Yehoshafati, lile jambo ambalo utakaloweza kulifanya sio kupigana na wale watu, ila utaamrisha hawa wana wa Yuda wakaweze kuinua sifa zao mbele yangu. Na Biblia imetuagiza ya kwamba wakati ambapo waliinua sifa, naye Mungu akafanya wale maadui wa wana wa Yuda waanze kupigana wao wenyewe kwa wenyewe. Na Biblia inasema ya kwamba walipigana mpaka wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Na ukiendelea kusoma lile andiko, mistari ambayo hatujasoma, utapata kuona ya kwamba wana Yuda baada ya muda mfupi waliweza kuangalia na wakapata ya kwamba maiti ya maadui wao ilikuwa imetapakaa kila mahali. Sio kwa sababu walipigana ama walitumia silaha yoyote. Ile silaha ambayo waliitumia ni silaha ya kuinulia Mungu sifa. Na kwa hivyo msikilizaji wangu, unapomuinulia Mungu sifa, yeye anafanya kupigana na maadui wako. Usiende kujipigania, silaha yako ni kuinua sifa mbele za Mungu. Jambo la mwisho ambalo tutaweza kuliona kwa siku ya leo ni ya kwamba unapomuinulia Mungu sifa, milango hufunguka. Wakati ambapo tunamuinulia Mungu sifa, milango hufunguka. Katika Matendo ya Mitume 16 na mstari wa 25 na 26. Matendo ni ya Mitume 16, 25 na 26. Neno la Mungu linasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na wakimuimbia nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegezwa. Ningetaka kukukumbusha msikilizaji wangu tunapotamatisha kwamba unapomsifu Mungu, ya kwamba Mungu hufungua malango. Sijui ni malango gani hayo imefungwa. Sijui ni gereza ya aina gani ambayo unaweza kuwa huko. Sijui ni kifungo cha aina gani ambacho uko. Ningetaka kukukumbusha ama kukushauri, unapoinua sifa zako mbele za Mungu, Mungu atafungua malango. Utakapomuinulia Mungu sifa, milango yoyote ya aina yoyote, hakuna hata moja ambayo Mungu wetu hawezi kufungua.
Wacha kuangalia shida zako, angalia ukuu wa Mungu wako, inua sifa zako hata katikati ya matatizo. Ningetaka nikaweze kuomba pamoja nawe tunapomalizia katika jina la Yesu. Na tuombe. Mfalme mwema, katika jina la Yesu Kristo, twasongea kwako tukikushukuru kwa sababu ya jinsi umetunenea kupitia neno lako, kwamba tukaweze kukuinulia sifa hata tukiwa na kuelewa. Na ninaomba katika maisha ya msikilizaji ambaye amenisikiliza akiwa na tatizo la aina yoyote, kama kuna matatizo imemkumba, kama kuna mambo ambayo anayapitia, Mungu utaweza kumkumbuka asubuhi hii njema. Kama kuna kilio ambayo mmoja anapitia, kupitia sifa ambazo atakuinulia, Mungu utaweza kumkumbuka. Na bariki kila mmoja ambaye anatusikiliza asubuhi ya leo, kakutane na haja ya mioyo ya watu wako. Baada ya kuangalia mashida, wakaangalie ukuu wako na wakaweze kukuinulia sifa. Hata mwezi huu wa 7 ambao tumeuanza, Mungu ninaomba katika vinywa vyetu tukaweze kuinua sifa zetu. Ni katika jina la Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amina.
Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Njoni tumwimbie, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu, tuje mbele zake kwa furaha, tumfanyie shangwe kwa zaburi kwako. Yeye ni Mungu mkuu, mfalme mkuu juu ya miungu yote, sifa na utukufu ni vyako, uhimidiwe Bwana siku zote. Mwimbie Bwana, pigeni kelele kwa nguvu zako, inuka, simama, tembea kwa ujasiri, mwimbie Mungu wako. Wewe kabla hazijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina nguvu wala furaha ya kulihubiri neno lake Mungu, kabla ya jua na nuru, nyota, mwezi havijatiwa giza, kabla ya kurudi kwake Bwana. Mwimbieni Bwana kungali nafasi.
Hiyo ni kwaya ya Your Choice Melodies na wimbo Mwimbieni Bwana, ambao unatuhimiza tuje kwake kwa shangwe na zaburi, kwa sababu yeye ni mfalme wa vitu vyote. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishi wa kipindi Judy Mung'ori, mimi ni Reverend Martha Kiambuthi kutoka kanisa la Church of Restoration hapa Nairobi. Mungu akubariki na akuwezeshe kuinua sifa mbele zake wakati wote. Amina, amina.
Bahari na ivume,